Ambapo serikali imewatoa hofu wananchi wanaoishi katika maeneo ya hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha kuwa haitawaondoa kwa nguvu katika maeneo hayo, badala yake itawashirikisha kujadili changamoto zinazoikabili sekta ya hifadhi ili kuleta majibu yenye tija kwa maslahi mapana ya taifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amebainisha hayo alipokutana na wawakilishi wa wananchi wakiwemo viongozi wa mila na vijiji vilivyopo maeneo hayo, ambapo pia amesisitiza kuwa mkutano huo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango huo ili iweze kupatikana ama yaweze kupatikana maamuzi ya pamoja kwa maslahi ya nchi. Tupate taarifa zaidi na Sechelela Kongola.
Wazee wa kimila wa kabila ya Kimasai wakimsikiliza kwa umakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na hapa kwao kubwa ilikuwa ni kujua mustakabali wa maisha yao ndani ya ardhi hii. Hatimaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatoa kauli yenye matumaini kwao.
Kikao hiki sio kama kinavyozungumzwa na walio wengi kwamba nakuja kuwahamisha. Naomba sana katika kipindi hiki, kwenye mijadala hii, watu wananufaika na mijadala hii. Huwezi kujua, kila mmoja ana mfumo wake wa kuishi. Watatumia njia hiyo kutuchonganisha, wanufaike tu. Watatumia njia hiyo kuzungumza isiyokuwepo, kutuvuruga tu. Nataka niwaambie serikali yenu iko makini.
Kiasili Ngorongoro ni sehemu ya kitalii ambapo serikali imekuwa ikipata fedha nyingi kupitia sekta hiyo. Sasa je, nini mustakabali wake?
Kwa kadri tunavyojadili haya mambo wakati wote, leo, kesho, kesho kutwa, lazima Watanzania tufike mahali tuamue tunakuwa na utalii au la, kwa maslahi mapana ya nchi. Na tukisema ndio, yes, tutapata huduma nyingine mbalimbali, kwa sababu eneo hili pia linachangia kwenye mapato ya taifa.
Kauli ya Waziri Mkuu ikafungua mjadala kwa wananchi kuhusu nini kifanyike ili kuwa na uhifadhi wenye tija na endelevu.
Nimefarijika sana uliposema wewe hukuja kutuhamisha. Mungu akubariki. Wananchi leo kiukweli, nataka nikuambie ukweli, nasema ukweli mbele za Mungu na mbele yako. Kiukweli tulikuwa na wasiwasi mkubwa, pengine wananchi wengine hata wamejificha maporini, hawajui utakwenda.
Tunakuomba kama serikali yetu utuwekee utaratibu mzuri wa kukaa na wanyama pamoja na sisi wananchi wa wilaya Ngorongoro kama tulivyoumbwa na Mungu tukiwa pamoja na tumeishi mpaka sasa. Tuna historia ya kidunia kwamba Ngorongoro ni moja ya maajabu ya dunia, tukiwa tunaishi wanyama pamoja na wanadamu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni vyema eneo hili tukaliweka katika mtazamo wa kihifadhi ambayo inaleta ushirikiano wa mnyama kupata nyasi na hata mapitio uliosema yanaweza pia yakafanyika.
Sasa nini mustakabali wa ongezeko la watu na wanyama kwenye eneo hili?
Hapa tunahitaji elimu ya family planning. Ulimsikia diwani alisema ana wake sita, kwa hiyo anakuwa na kitongoji kizima mwenyewe. Sasa tunahitaji elimu kwa ajili ya family planning. Wizara ya Afya ina kazi.
Pamoja na yote, wananchi hawa wameondoka wakiwa na amani mioyoni mwao kutokana na kauli ya Waziri Mkuu ambayo imekuwa na matumaini makubwa kwao. Sechelela Kongola, TBC, Arusha.